Ni mtu wa kunifanyisha mtihani ngumu sana huyu bwana, lakini mnajua huyo Osoro ni mtu wangu sana. Huyu jamaa ni chief whip. Unaona ile kazi yote tunafanya Kenya, huyu jamaa ndiye ananisukumia kule bunge. Mpigeni makofi, si ndio? Amefanya kazi ya wanaume 10. Nyinyi mnanielewa? Amenieleza pia ya kwamba kuna Umingo Bridge hapa imewasumbua mara nyingi. Hiyo Umingo Bridge tumeweka pesa milioni 200 kutengeneza ndio tumalizane nayo kabisa kabisa. Sasa wewe bwana Osoro, umesema hiyo hospitali umeongea hii, ulisema ule wa kuzaliwa njiani anaitwa nani? Nyanjira. Aya. Lakini nyinyi hawa watu wote wameweka mkono hapa juu ni Nyanjira kweli? Ama nyinyi mmeongezea? Hebu nione wale Nyanjira hapa nione.
Your Excellency, kuna makori pia, wanaume ni makori.
Oh. Na Makori pia. Sasa kwa sababu umepata shamba, sawa bwana Osoro, hiyo shamba umepata na umeomba nijenge kwa hospitali hapo. Hiyo hospitali mimi naanza next month kujengea wewe, kwa sababu huyu mtu ni mtu wangu bwana, si ndio? Si ndio? Si huyu mtu akizama mimi nazama, si lazima nimpange? Basi hiyo hospitali wewe Simba, tafuta mchoro, wewe ndio mwenye hospitali, tafuta mchoro haraka haraka unipatie nianze, si ndio? Tujenge hapo hospitali, kama itakuwa milioni 50 hapo ngapi nitapanga, si ndio? Hiyo hospitali mimi nitajenga. Alafu pia hii station yako hapa, police station, iko mahali ya kujenga ama ulisema iko kwa ghorofa?
Your Excellency, tuko na shamba kubwa sana, tuko na I think 4 acres.
Okay.
Ni vile hatuna structure.
Haya basi, sasa wacha nitapanga hiyo. Alafu kazi ingine gani unataka nifanye?
St. Linus.
Hii St. Linus nitakupatia milioni 20.
Ah, chini kwa tafadhali, chini kwa chini kwa chini kwa.
Niletee. Haya. Nitafutie akaunti ya hiyo shule. Hiyo wiki ingine nitatumana. Wewe ukuje usupervise. Si namna hiyo? Watu wa hapa tumekubaliana jameni. Tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tusiendelee? Nijenge hospitali. Hii barabara nimalize. Hiyo soko yenu nimalize. Hiyo soko mnipatie mwezi 3, hiyo soko nitakuwa nimemaliza, wamama wafanye biashara. Na wale wamama wanataka kusongeshwa hapa, nitakupatia milioni 1 saa hii, wewe Osoro upatie hawa kina mama wasonge naye. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Hapa Suguta ameniambia nijenge market na pia nipange barabara ama namna gani? Simuona vile ameongea mambo ya barabara? Ndio sababu mimi nilianzisha kitu inaitwa National Infrastructure Fund, kwa sababu tunatakiwa kujenga barabara 28,000 mpya ndio tumalizane na hii shida ya mabarabara huku kijijini. Na mimi nataka niwashukuru wabunge kwa sababu wamepitisha National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kupanga muundo msingi wa taifa letu la Kenya, mabarabara, kujenga airport, kujenga dams, kuongeza stima, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Wapigeni makofi huyo Osoro amenisaidia kwa hiyo kazi. Hapa niko na viongozi wengine wengi, niko na waziri wangu James Ogamba, mpigeni makofi. Niko na Zaheer Jhanda, mpigeni makofi. Niko na Isaboke PS wangu wa mambo ya broadcasting, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Nyamoko, mbunge wetu wa North Mugirango, mpigeni makofi. Esie Kenyuri, seneta wetu. Steve Mogaka, mheshimiwa mbunge wa kutoka kule West Mugirango. Niko na mama wetu Jerusha Momanyi kutoka kule Nyamira, mpigeni makofi. Niko na huyu muungwana Sagero, naona ameweka kilo siku hizi ananisaidia kupanga Nairobi, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Manduku, mbunge wetu wa Masaba kule Kitutu Nyaribari Masaba, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Mose, Solicitor General. Niko na huyu muungwana anaitwa Japheth Nyakundi, treasurer wetu wa chama yetu ya UDA. Niko na MC yako wapi? Wapi Buhari? Simama hapo, sema jambo.